Then nikasikiza ile list ya Diana Rose carefully. Then Biggie akasema eti even if I have uchi ya hawa watu, I have it with their consent. Nikasema
Which means they know he has it.
Nikasema we niweke hiyo ni hao.
By the way, BIGDADDY ikienda kitu na uchi, kama ako nayo ako nayo.
Ninakwambia nikasema ni hao. Hebu niweke ni hao kwanza. Ni hao.
Wallahi. Alisema hivyo.
Leo bana nimepatana na recording. Where's the other phone? Nimepatana na recording. Nimepatana na recording. Yes baby. Nimepatana na recording. We au kwa mapenzi, angalia kando huko, angalia ukuta. Angalia ukuta.
Na waheshimu ndio maana nimeangalia kando time.
Angalia ukuta watu Angalia hapa.
I respect.
Guys, if you are in love, please.
Shemeji, good, Shemeji, good morning.
Morning.
How are you doing?
I'm good.
How was your night?
How was it?
It was wild.
How was it? How was it?
Ati, how was it? Okay.
Wacha niweke wetu wanachukianga hii relationship.
So Evan, like I was telling you before, there is something and sijui hasa watu watafikiria aje nikisema hivi. I think kuna tu kundi la wanawake on this platform that wamejitokeza kumaliza wanawake wenzao.
Hawataki kuona maendeleo kwa wanawake wenzao.
Ah, kuna kundi la wanawake because Evans, nimekaa chini hizi siku mbili nikajiuliza, mbona mtu akijaribu kuin, mwanamke akijaribu kuleta mafanikio kwa maisha yake, amenunua kitu juzi, Jennifer amenunua CX5 hapa kidogo ati kuma yake, nikashindwa, mbona hiyo kuma haikuwa before? Mbona mwanamke akijaribu kuleta mafanikio yake hapa TikTok
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kumbe yawa kada hii TikTok tutaheshimu nani? Ha? Ah.
Ukiona Omondi ameanza kucheka moja moja hivi.
Hii TikTok tutaheshimu nani juu sasa? Ah, chai ni mingi bana. Ah.
Comment section muniandikie before aseme.
Kumbe kuku na kifaranga yake ili nini? Eh?
Liko sana.
BIGDADDY will show us things in this world. Among the thousand things, eh? Zenye unafaa uogope moja ni BIGDADDY. Kwa vitu 1000 mtu anafaa aogope hapa Kenya. Moja ni BIGDADDY.
Omondi alalo laita na.
Gikro gik 90 bob bende landi kamera ni lado.
Anachwako chai, nimepoteza lighter.
Wewe sasa pukure. Satan. Kama sio wewe kuna pesa za chai ingemwagika.
Daddy anakimbiza kamba princess.
Eh. To. BIGDADDY ni eno woto ka jogi na debu tangene ngoni. I mean I do understand.
Kaki neno bande dong pak ma ji pake ni akia ni mande odolore akia ni mande
Oke mande boro ma. O bana
Koro mine dwa dhi neno.
Ah, o woto ka na jogi na debu pek ngoni.
Kwani en manda mane mangano nigo?
Ok en kaka mand moro morango in mand onge an go kae mand wuon an go. Ok en kaka mand moro akia ni en kama akia ni I don't know. I don't understand.
Nyinyi wagi udwaro ang'o?
Akia. Oh, anawatumia pesa.
Pesa yenye ana.
Bwana, sisi ndio huyu mtu. Sisi ndio yeye, asiye kutaja. Sisi ndio yeye. Hata mseme sisi tunasimama na wanawake kwa hii platform mpaka siku ya mwisho. Yeah. Maana lakini zingine nilisikia Pesh Musau wakiongea nikasema wewe hii imeenda. Yeah. Lakini nimeona video ingine kwa nini? Nimeona video ingine BigDaddy akiconfirm kwamba he has them with the consent of the owners. Woo. Ni hao. Kwa hiyo kuna video bisa hii sasa nimeona blogger imepost. Ameongea asubuhi. Amesema he has them, he have them, he has them. He has them with the consent of the owners.
Uliniwacha mimi bila fahamu.
Wacha niweke simu hapa ni tuongee kidogo tu 1 minute. Wacha nifungue dirisha. Nyumba inanuka tu ngono.
Lakini Omondi, unajua unasemanga tu ukweli vitu zenye unafanya.
Nyumba inanuka ngono bro. Kuma hapa hivi.
Mimi ni rafiki yako but I can prove you are saying the truth.
Hapa kuma inapepetwa kuliko moto. Haya.
Ah, weka iteremuke kidogo. Songeshe kidogo.
Ah, wacha kwa nipange makende basi. Yeah, to God be the glory. Nishaipanga vizuri. So, huwezi ona chochote. Huwezi ona shit. Huwezi ona shit, ona vile inakaa vizuri. Cheki. Hii TikTok mtu akijaribu mwanamke akijaribu either kuinuka kidogo ama kufanya mambo yake kidogo, wanatoa uchi yake. Yeah. I think ume realize that trend.
Na by the way, yes.
either Mwanamke akiwa kwa stable relationship ama akituintroduce mtu wa maana waone it is working with the woman,
wanajaribu kuharibu,
ama akituletea mtu mwenye sasa ako na pesa itamweka maisha
wanasambaratisha.
Duwe. First and foremost, first
vizuri wana
alafu kuna mtu amekaranga mwenzake hapo. Kuna, let me tell you something. Mi natasema tu ukweli. Evans, ogopa marafiki wa TikTok, especially kama wewe ni mwanamke. Sawa, I'm talking to women.
Mwanamke na mwanamke ama mwanaume na mwanamke?
Mwanamke na mwanamke.
Unajua BFF wangu ni mwanamke.
In other words, watu waogopane hizi marafiki za. Sawa.
Jike kwa jike.
Kwa sababu tukifuatilia vizuri, it is a woman who is behind another woman's downfall on TikTok.
Yes, true. True.
Hapa TikTok ni mwanamke ndio chanzo cha kuanguka kwa mwanamke mwingine. Sawa. Kwa sababu sasa ukiangalia hata hii chai yenye watu wanaogopa kuserve. Ni mwanamke ameileta. Ni mwanamke ameileta hii chai yenye unaona watu wanaogopa kutaja majina. Kuna chai ingine kwa hapa, people are very much careful with it. Unaona mtu anazunguka nyuma ya mlango huko, anarudi nyuma, anaingia na mlango ya nyuma. Ni mwanamke ameileta. So hakuna urafiki mbaya hapa TikTok kama urafiki wa mwanamke. Kisha by any chance mkosane. Sawa. Alternatively,
Bosi ametusalimia.
Mwanamke nimemsalimia. Mwanamke akijaribu kuinuka hapa TikTok. We've seen so many times. Hata sisi wanaume ukijaribu kuinuka hapa TikTok, mtu huwa anakanyagwa vibaya sana. Wanakuletea chai yenye itakumaliza. Look at the case of Cheryl Gabriela.
At the time of the prime time, wakati ameenda mpaka international kucheza matches, that prime time, wale time kabisa, prime time ya Sheryl Gabriela, wakamfanyia mazingaumbwe, misango. Mazingaumbwe ni misango, wakamfanyia misango at a time when she was prime. The same thing wamefanyia Hannah Benta. When Hannah Benta was prime, prime on TikTok, very prime, walifanyia Hannah Benta the same thing. Rachel Otuoma is now prime, very prime, very prime in relationship. Ameleta mwanaume, at least amemfungua kwa kamera, which was a very dangerous mission.
Yeah, it was hard, by the way, for her to bring her on camera.
It was a very Dangerous mission. I don't know how she maneuvered, but it was a very dangerous path given the prevailing circumstances. Okay? After ameintroduce mtu kwa kamera, ndio hiyo pap, BigDaddy na ku confess. In whose hands are we safe as women on TikTok? Oh, and I'm not a woman.
Oh, are you a woman?
Ah, but I'm a woman for the purpose of this life. In whose hands are we safe? Wakati Nyako alikuwa
Omondi, congratulations. I bought you this gift yesterday because I knew today you will say you are a woman. I predicted it and I said today Collins will say he's a woman. And exactly my prophecy has come to true. I bought you this because you will never know this is a deer or an antelope since it is confusing. So I bought you this for you to know. We will be
Wacha tuendelee. Sawa. So kuna, you see, for these few days nimekuwa offline. Kuna kitu nimekuwa nikijaribu kuanalyze hapa TikTok. TikTok wanawake wanapigwa vita hata kuliko sisi wanaume, na ni wanawake wenzao wanawapiga vita. You see the hatred hii TikTok inatokana na mwanamke mwenzako, because I'm trying to understand. Tukiangalia Nyako, wakati Nyako alikuanga prime on TikTok, bro, when TikTok used to recognize Nyako,
Boom, Diana Rose was given birth.
Kidogo hivi tukaona uchi yake ikamaliza completely.
Yes.
Okay? When Hannah Benta used to be Hannah Benta, wakamaliza completely. Na ni mwanamke mwenzake Sheryl Gabriela akamaliza. So kuna kitu nimelearn 3 days ago na kuna venye nilikuwa nataka niweke jana. Kuna venye maadui wanasambaratisha marafiki indirectly through hizi vitu za, oh, mtu anaharibia mwenzake jina, sijui niko na uchi ya fulani fulani. Umejua kwanza TikTok mtu akileta hata uchi ya AI itasemekana ni wewe. By the time ukuje ujiverify, By the time ukuje ujiverify, the damage imekuwa kubwa sana.
Wanajua kuunda.
Sawa sawa, damage imekuwa, hebu nipandishie chicha. Damage imekuwa kubwa sana. Sijui kama unanielewa, Evans. So sijui ni vita ya nini hasa, because hii ni kitu mimi mwenyewe nimekaa chini. Nimekaa chini that is why nimekuja nikuelezea a little bit of it, that kuna mtu anapiga hawa wanawake vita. Now the case of nani anaitwa nani, Rachel Otuoma. Okay? Rachel amepata mtu amenyenyekea kwa mtu, mtu mwenye hana maneno mengi, mtu hana nini. Kidogo hivi. Mara sijui oh, Mara oh, mara oh.
Si punde.
Na ukichungulia pole pole unasikia sijui mwanamke mgani alizunguka huko nyuma, sijui kuna deni ya nani, sijui amesema nini, unashindwa. Why is it always about wanawake kuharibia wanawake wenzao? Why? Why is it always about wanawake? Nimefuatilia pole pole. Bwana, big women have fallen down on this platform because of other women. Wanawake kubwa sana wameanguka chini kwa hii platform. Kimchezo tu. Kimchezo tu. Kimchezo tu. Kimchezo tu, yaani watu wametulia kidogo, nasikia mwanamke mwingine sijui amefanyia mwenzake nini, mambo imeenda mrama. Now, look at now the case of Diana Rose.
Kitu Diana Rose lazima atuambie hizi vitu wanajuanga wapi? Kuna kitu tu. You see Evans, wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu leo. Sawa? In as much as you will disagree with Diana Rose, but eventually one of these fine days you have to agree with her. Ni mimi I used to pinga Diana Rose big time. Lakini ukisikiza Diana Rose bila haraka. Ukisikiza Diana Rose bila haraka. Bila haraka. Kuna vitu Diana Rose anasemanga mpaka unashindwa, aha. Wewe ulijua wapi? Okay, it is true, I agree with you, but how did you know? How did you know?
Of all people, Diana Rose sasa naye hata umchunguze bila wivu ama na wivu, Diana Rose ni Diana Rose. Diana Rose anasema uongo. Muso mimi hata kwa hizi vingine anasemanga ukweli, but mimi hapo kwa Diana Rose
Umejua, wacha nikusurprise basi. Hii kitu nimechungulia polepole, siko na haraka because I was not feeling well. So you know when you are feeling well you spend a lot.
Diana. Omereta.
Wacha nikuulize swali. Kuna nini? Kuna
Hapa hana ako hapo hajatuma request, akitaka
Amesema hataki kupanda gesi, jameni, watu wache kusumbua.
Umejua Nimesikiza live ya BigDaddy leo usiku yote. Because I wanted to know, umejua there is how BigDaddy wanaropokwa, mnajua. So nimesikiza live ya BigDaddy carefully. Then nikasikiza ile list ya Diana Rose carefully. Then Big akasema eti even if I have uchi ya hawa watu, I have it with their consent. Nikasema
Which means they know he has it.
Nikasema we niweke hiyo ni hao.
By the way, BigDaddy ikienda kitu na uchi, kama ako nayo ako nayo.
Ninakwambia nikasema ni hao. Hebu niweke ni hao kwanza. Ni hao.
Wallahi. Alisema hivyo.
Leo bana nimepatana na recording. Where's the other phone? Nimepatana na recording. Nimepatana na recording. Yes, baby. Nimepatana na recording. Wewe huko kwa mapenzi, angalia kando huko, angalia ukuta. Angalia ukuta.
Na waheshimu, ndio maana nimeangalia kando time.
Angalia ukuta, watu Angalia hapa.
I respect.
Guys, if you are in love, please.
Shemeji, good, Shemeji, good morning.
Morning.
How are you doing?
I'm good.
How was your night?
How was it?
It was wild.
How was it? How was it?
Ati, how was it? Okay.
Wacha niweke wetu wanachukianga hii relationship.
So Evans, like I was telling you before, there is something and sijui hasa watu watafikiriaje nikisema hivi. I think kuna tu kundi la wanawake on this platform that wamejitokeza kumaliza wanawake wenzao.
Hawataki kuona maendeleo kwa wanawake wenzao.
Kuna kundi la wanawake because Evans, nimekaa chini hizi siku mbili nikajiuliza, mbona mtu akijaribu mwanamke akijaribu kuleta mafanikio kwa maisha yake, amenunua kitu. Juzi Jennifer amenunua CX-5 hapa kidogo ati kuma yake, nikashindwa, mbona hiyo kuma haikuwa before? Mbona mwanamke akijaribu kuleta mafanikio yake hapa TikTok, wanawake wenzake wanakujanga na vitu zingine kumpigisha na kummaliza kwa ground. You know, if you want to finish a woman, the only weapon you can use ni hiyo tu.
Guys, gongeni screen.
Na I was surprised yesterday night that while others were clapping for our sister, Kuna kundi la wanawake tena nilikuwa limeweka nini, mkutano kusambaratisha hiyo relationship. Sasa nikaanza kujiuliza, for what benefit?
What?
Shida inakuanga nini?
Watu wanaingililia relationship hii ingine mpya.
You know, tukiendelea hivi we are going to have a society where adui yako ni rafiki yako, hivyo tu, hakuna kitu kingine. If anything happens to you, the first suspect ni rafiki yako. And I think it is working like that on TikTok. If anything is happening to you on TikTok, the first suspect ni rafiki yako. Sawa? Kwa sababu ukifuatilia hata hawa wasichana wote venye mambo imeenda mpaka la sasa, jana imefika leo, unapata kwamba ni rafiki yake. Guy, ulijua aje? Wewe uliona wapi?
Kwani nini imehappenia Rachel comment section? Ameachwa?
Kulikuwa na fununu kwamba TikTok is so bad. TikTok is so bad.
Usiongee.
TikTok is so
News zake ziko nje. Rachel.
TikTok is so bad.
Rachel hawezi nyonga. Rachel hawezi nyonga.
Wacha nikwambie Evans, wacha sikiza nikwambie. Mimi hakunanga shida.
Rachel hawezi
Sikiza. Sikiza Evans, niongee. Kuna kitu moja nataka watu waelewe hapa. Kunyonga si mbaya, inategemea unanyonga na nani. Tafadhali tuache kupretend eti mtu hawezi nyonga. Hata mimi naweza nyonga, hata Evans anaweza nyonga, unaweza nyonga, lakini inategemea unanyonga na nani. Yes.
Umejua Evans, Evans, Nimesikiza.
Hapo ndio tofauti iko. Ala, kwani yeye si binadamu asinyonge?
Umejua Evans, kitu imenistua yenye niko kwa live yako ni nini? Bro, nimesikiza Big Daddy asubuhi na Big Daddy amesema eti niko na uchi ya hawa watu with their consent, bro. Nguvu ikaniishia.
Rachel.
Nguvu ikaniishia, hajataja mtu, Big Daddy hajataja mtu. Lakini kurespond kwa vitu watu wanasema, Big amesema niko na uchi ya hawa watu with their consent. Nikasema wa to God be the glory. To God be the glory.
Na imagine sasa Rachel amekaa Rachel mfupi.
Shida sasa ni umejua saa hii kuna integration of AI. Mtu anaweza tengeneza AI video hata picture ikae exact. For instance, look at the AI videos of Rigathi Gachagua fighting Kithure Kindiki. Hizi unaonanga hapa TikTok. Wanakaa exact people, yani hata huwezi sema mpaka penye kuna pimple iko pimple, kuna you know. So I don't know. Things are bad bana. Lakini wanawake, it is enough women. It is enough of hating on your fellow women. Okay? It is enough of hating on your fellow women. Hii chai ya uchi tumechoka nayo. That in case of any disagreement niko na kuma yako. In case of any disagreement niko na uchi yako. Why don't we guys
Bwana, comment section. Uchi ya Rachel Otuoma ikitokea muniite umbwa.
Aya, The worst
Why can't you guys fight on other grounds?
I will aeri hata muniite umbwa bwana.
part ni The worst part, Abanji, at times mimi siblame hata watu.
Hakuna.
Unasikia huyu mtu anaanikanga watu tena, wewe tena mwenyewe unaenda unafungua kamera unamuonyesha kuma hapo. Leo hii utapata kuna wengine kesho watamuonyesha.
Najua ingekuwa video zingeshatoka. Kuna group kwa Omondi, kuna Telegram kwa Omondi, kuna plus 18 enye imebebanga TikTokers wote huko, link inatokanga tu hata kabla huyo mtu akuwe na uchi yake ye mwenyewe, hiyo group ingeshatoka.
Evans, let me tell you something about uchi and you don't understand. Na naomba usikilize kwa makini. Hata wewe kuna uchi ya mtu kwa simu yako, ukweli ama uongo?
Saa hii hapa.
Okay, say it is true. Sema tu it is true. Ni ukweli, right?
Ya mtu.
Haya, sasa ukiwa na uchi ya mtu kwa simu yako, uoga ya kwanza inakuanga ni utatumia nani? Hivyo tu.
Utatumia nani? Hivyo tu. Because you know TikTok tea ikifika, nani alikutumia? Mimi nilitumiwa na Omondi, Omondi akatumia Evans, Evans akatumia Chicha, Chicha akatumia King Master, King Master akatumia Chicha, hivyo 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 hivyo. Sawa. So the issue na hizi uchi, shida inakuanga si ati uchi ziko ama ziko, uchi ziko, lakini shida ni nani atatumia nani. Sawa sawa. It is a speculation, but nani atakuja kuprove? Nani atatumia nani?
Ngoja wakosane ndio utaiona. Ama ngoja wakosane.
Tumeelewana, Evans? Na kitu ingine tena lazima tujue, kitu ingine lazima tujue hapa TikTok.
Kama kama
Na ila
Ana comment section moderator, msiblock watu, nina wamenitumia message huku muna block watu kwa nini?
Kitu ingine, Evans, ukisikianga kitu TikTok imeanza kuongelelewa hivi, nazungumziwa huko, inakuja nazungumziwa hapa, nazungumziwa hiyo pande ingine.
Bwana.
Tano.
Ah, Rachel sidhani. Eri kukue kesho. Hiyo ni story ya kesho. Wallahi.
Yes baby.
Hey, mukipata mkuje nitawabuyia unga watu wenye watakuwa kwa hiyo live yote. Hakuna, siwezi amini. Bwana Rachel is my sister. Bansi, eri museme Bansi hapo. Unajua Bansi ni msichana msichana. Bansi ni pe pe pe. Ye moto yake inaweza kuja moto moto. Eh?
Bansi naye naweza amini. Unajua Bansi ndiye ameshikilia BigDaddy.
Bansi ni moto moto, ye unajua ni chwara chwara, ye ni dem dem, ye ni but heshima yenye najua Rachel nayo ai siwe aki hata mfanye nini?
aunge mkono kwa
Siwezi amini. Hey!
Bansi naye tunaweza amini, lakini Rachel kidogo mpaka tuione.
Rachel nimejua Nimeona Rachel kutoka kitambo bwana. Rachel bibi yake iwezi mruhusu achukue kamera aweke kwa kuma.
Umemwona kwani umemwona?
Yeah.
Lakini hata kuna wengine hatukuwa tunaamini wanaweza fanya wakafanya, wacha tu tunyamaze sasa, tuwache tu juu sisi sio Mungu.
Mnajua
Bansi join. Bansi naye kama imetokea hata kama ni AI naweza amini. Bansi ni dem dem, unaona?
Haya, Bansi tunaweza amini hata kama ni AI.
Evans, wacha nikwambie kitu. Na kuna mtu, kuna kitu, okay, I want to explain a scenario. I want to explain a scenario na sitaji jina ya mtu tafadhali. Sawa, I want to use fake names and fake titles. Lakini comment section mtumie akili, Evans pia utumie akili.
Yes.
Let me explain what is happening on Kenya TikTok at the moment. Niko na vitabu mbili za pink. It is true nimewahi andika kwa hizi vitabu. But I don't remember exact page. Niliandika kwa which page. Halafu mtu anakuja kusema anajua Collo aliandika kwa page gani na anajua handwriting yake. Sawa? Na huyu mtu amewahi kuwa na hii kitabu. Alipewa kitabu akaona, ala, hizi ni handwriting ya Collo. Hizi ni handwriting ya Collo. Akastuka. Lakini akarudisha kitabu kwa sababu at that time aliona ni kawaida. Sawa? Sasa mambo imefika kumekosanwa. Wenye vitabu wamekosana. In whatever way possible, wenye vitabu wamekosana. Wakakuja kuuliza mwenye kalamu, wewe uliandika kwa hii kitabu? Hizo nini mnaniuliza? Wewe uliandika kwa hii kitabu? Ai, si mwenye kitabu ndio alifungua ukurasa nikaandika. Niliandika na consent ya mwenye kitabu. Wa? Unanisikia vizuri? Mwenye kuandika akasema aje? Eti ni mwenye kitabu alimfungulia kitabu na aliandika na consent ya mwenye kitabu. Kidogo hivi, halo ni aje? Poa. Uko kwa nyumba? Hii maneno yenye iko hapa, Wacha nikuje. Watu waone pamoja, washangae sasa. Yeah.
Ah, usijali, hiyo kalamu hata mimi nimewahi niandikia.
Donat, mambo.
Hiyo kalamu nimeandikia, usijali, wacha nikuje, wacha nikuje. Kidogo kidogo. Yeah guys, we are eating. Sasa unaanza kuanza ku join the dots. Siku ya miti kuteleza, eti ndio nyani zinaingizwa kwa forest. Ati sasa we are new in this forest.
Siku ya nyani kukufa, miti zote huteleza, wewe ndugu.
Mnanielewa vizuri?
Ama ni mimi ndio mjinga kwa hii class?
See what, okay, in other words.
Mi ndio mjinga kwa hii class ama mi?
Wacha nikuambie ni nini?
Unajua nakusikia.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Haya.
Hii kitabu watu wanang'ang'ania kujua ni page gani Collo aliandikia. Alafu unapata mwanafunzi anakuja shule day, ati anakuja orientation, anataka kuingia shule na hiyo kitabu. Hey, graduate.
Hapa na bundles za Airtel utoboe.
Graduate, graduate. Sasa graduate anakuja kutembelea mwanafunzi ako form 4 ati ni prayer day. Lakini mchezo za TikTok ni mbaya. Mimi sitaki hizi mchezo za TikTok. Graduate anakuja kutembelea mtu, umejua siku leo ni siku ya maombi. Yeah. Unasema huyu graduate ameenda kufanya nini? Na umejua graduate alisoma the same school. Graduate alisoma the same same school.
Graduate alisoma the same school.
Graduate alisoma the same same school. Inasemekana huyu mwanafunzi eti
Graduate amesoma the same school. Graduate ameenda kutembelea kijana wa form 4 visiting day.
Why today? Mbona leo? Mbona leo? Mbona leo? Mbona leo yenye tunasemekana eti wewe ni kama ulipita hii shule. Inasemekana ulikuja hii shule. Inasemekana ulikuja hii shule ukaandika kwa page 42. Unakumbuka? Ati mimi sikumbuki, maybe ilikuwa kitambo. Haya, yule naye mwenye alikupea kalamu ako mpaka na date. Ai, unapata maalumni sasa. Maalumni ndio kuingia. Wenye uwanja kuingia sasa, maalumni. Maalumni wanakuja sasa eti. Inamaanisha this is what it means. This is what it means. And listen to it where I was telling you how TikTok works. Kuna mtu either adui ya huyu alumni aliona alumni kwa nyumba ya mwanafunzi wake akaamua kuchoma. Unaelewa? Hey, kuna mtu anaitwa alumni ama alumni. Kuna mtu aliona alumni. Kuna mtu aliona alumni kwa nyumba ya mwanafunzi wake akaamua kuchoma.
Alumni wa.
Yeah. I'm telling you. Kuna mtu aliona alumni because why yesterday? All of a sudden, mbona jana? Hawa watu wamekuwa wapi na hizi vitu? Mbona jana? Mbona jana?
Alikuwa kwa graduate.
Mbona jana? Mtu yenye aliwacha shule in 2001, aligraduate 2001. Anakuja kutembelea sasa mwanafunzi wa form 4. A fresh student mwenye hata nini, admission ijaandikwa kwa kola. A very fresh student. Na huyu mwanafunzi amepata scholarship ya kwenda majuu. For example.
Kuna iPhone.
In other words, wakati mwanamke mambo yake inafanikiwa hapa TikTok, mtu wa kwanza kumwangusha ni mwanamke mwenzake. Anytime you see a woman doing well on TikTok, jua downfall yake inakuja.
So alumni anaharibu ndoa ya graduate. No.
Hapana, akili yako haiko hapo.
Evans, hii kitu oi, wewe ulisoma
Mbona
Every delivery starts the same way. Orders. Everywhere. Now comes the hard part. Which truck goes where?
Soma Turudi Hebu ende school fees yako ilikuwa pesa ngapi tuende? Evans, okay.
Na huyu alumni.
Tulia. Okay, very good question. Alumni inasemekana aliwahi tumia kalamu the same.
Thank you, Andy.
Waliwahi soma shule moja
Hey,
na student ama graduate?
Alisoma shule moja.
How many, Omondi, how many characters do we have here? Alumni, graduate and
Nini Prince na perform wapi? Labda hiyo ndio itakuchangamsha.
Unajua tu mahali anaenda kuperform.
Akona birthday Konka date 18.
Huwezi shikanisha hizo vitu.
Twende, ticket ni 10,000.
Sawa. Tumeelewana, Evans? Okay?
Yes.
So kuna kitu lazima uelewe. Kuna michezo inachezwa hapa TikTok. Ni mchezo wa kukata na soka. Mtu anakuja anakate pande moja alafu anatulia. Alafu anakuja anakata tena hii pande alafu anatulia. Alafu sasa anaenda kwa mwenye kalamu anamwambia, so ukikuja kwa kamera usiseme uko na uchi ya mtu yoyote, but kuja useme you have them with their consent. Na umejua alumni anasikika. Anasikika kwa ile shule vibaya sana.
Walai.
Hey.
Yeye ndiye alikuwa head boy.
Alumni anasikika kwa hiyo shule, anaweza fanya mpaka walimu.
Dafin mambo. Yeye ndiye alikuwa head boy.
Eh. Sasa unashindwa
Ama best. Yeye ndiye alikuwa best student.
Unashindwa.
Hii shule nimesikia, hii shule kuna graduates mob, kuna mwingine alikuwa analia juzi. Wacha nikupee student mmoja video nilifanya. Mnadhani mimi ni duanzi? I am very clever. IQ yangu iko juu. The Evans. Yangu iko juu. Huyu ni student kwa hiyo shule.
Eh, huyu ni alumni. Huyu sasa huyu
Big Daddy, hebu Kwa simu yako.
Huyu ni mwenye shule.
Sasa ngoja nikwambie. Sikiza sasa.
Ah, huyo amebleki na earphone kwa masikio.
Sasa sikiza Evan. Hii shule iko na founders. Wacha
My index one, kuna my index one.
Hii shule iko na founders.
My index one.
Aluoch huyu mwenye umecheza video yake, huyu ni founder. Wao ndio walilay foundation ya shule wakati shule ilikuwa inajengwa.
Okay.
It is called the School of Big Daddy. The School of Character Development and Nudiology.
Motto ni?
Motto is tukosane nikuanike. Unanisikia? Tukosane nifanye nini? Bas.
Spinal cord.
Na huyu mwenye hii shule anawekanga documents za wanafunzi vizuri. Sasa
Umesema file ya student haipoteangi.
Kila file ya student iko. Sasa sikiza vizuri.
Ebuka, ndio sasa watu wanaweza elewa hii kitu. Unajua, shemeji toka hapo nyuma.
Sasa Sasa sikiza vizuri, sikiza vizuri niendelee. Sikiza vizuri niendelee. Sasa mwenye shule ako na faili ya kila mwanafunzi.
Ona watu wenye walikuwa wananiita danda, si mimi ndio sasa nimefanya muelewe hii kitu.
Including wale wanafunzi wenye walipigwa suspension. Faili zao zilibaki shule. Sawa. Wale wanafunzi walipigwa suspension, faili zao zilibaki shule. Either ni wanafunzi walikuja wakiwa shule ingine hawajapata clearance huku, lakini wamekuja huku kuulizia kama wanaweza fanya nini.
Umesema vitabu za hizo shule zingine hazisomwi huku, zinarudishwa.
Walibeba vitabu za shule wakarudisha.
kuna hao wenye walikuja
Sasa tukimalizia
English ed ya hiyo shule ingine lazima ifanye nini?
Sasa mchezo ilikuwa inachezwa ni alumni. Alumni alitembelea upcoming student. Alitembelea upcoming student Upcoming akamkaribisha. Alumni alimtembelea wakati kuna fununu ati upcoming student amepata E. Eti huyu student amepata E. Alumni akaenda kumtembelea kumpea motivation.
Comment section. Who is this? Who is this student?
Sawa.
This new student.
Tulia kwanza, tulia. Inasemekana student alipata E. Sasa alumni akaenda kumtembelea kumpea motivation.
Huyu wa E ni nani? Huyu wa E. Huyu student wa E ni nani?
Kolo pia Liz tumekubali. Sisi mimi ni kama bwana ya Liz nimekubali. Yeah. So you can write another name. Sawa. So huyu alumni akatembelea upcoming student mwenye inasemekana alipata E kwa hiyo shule. Umejua ukipata E kwa hiyo shule huwa inamaanisha
And there is best student mwenye anaitwanga A.
Tulia, huyu mwenye kupata E kwa hiyo shule inamaanisha ulianguka ukawacha evidence. Sawa. Either ulislide ukaanguka, bag yako ikabaki, ulislide ukaanguka, damu ikabaki hapo, sawa?
Panti ikabaki.
Ulislide ukaanguka, panti ikabaki. Sawa?
Okay.
So hapa ile vita iko hapa inaitwa vita ya kiakili. That is why nimekuuliza swali kama uchi iko, mwenye atatoa hiyo uchi ndio hakuna. Sawa, kama iko, if it is there. Kwa sababu tunajua mwenye shule, the owner of the school, venye yeye uchi zake anaanikanga yeye mwenyewe. Sawa? Sasa umejua kuna kitu ngumu hapa, mwenye shule this time round amenyamazia. Okay? Mwenye shule this time amenyamazia, anasema yeye ako na azo from the consent ya wanafunzi wake that huyu mwanafunzi
Aliregister, aliadmitiwa.
Alafu kitu ingine yenye sasa inafanya hii uchi haitatoka ni kwa sababu mwenye shule, andika hii chini, mwenye shule hajakosana na mwanafunzi. Mwenye shule hajakosana na mwanafunzi. That is why hiyo uchi sio rahisi itoke. Tumeelewana? Sio rahisi itoke kwa sababu mwenye shule hajakosana na mwanafunzi. Wale wenye wanapiga midomo TikTok ni wale wenye waliitwa kwa ofisi ya principal wakaona faili ya mwanafunzi iko. Hawakufungua ndani ya file, lakini waliona faili ya mwanafunzi iko. Unanisikiza sasa venye hii chai inaenda? Unanisikiza venye hii chai inaenda sasa? Mwenye shule hajakosana na mwanafunzi, kwa hivyo hawezi expel huyu mwanafunzi. So mwanafunzi atakuwa na certificate of good conduct pale kwa shule kwa sababu mwenye shule hajui tabia za mwanafunzi, hawajakosana. So hata kama hiyo uchi iko, hamtaona, you will never see it because mtu wako nayo ni mwenye shule peke yake. Na inasemekana kuna mwanafunzi alisneak kwa faili ya mwenye shule akaona faili ya huyu mwanafunzi.
Aliona tu jina ya file.
Aliona file imeandikwa.
Alifungua hii file kweli?
Aliona tu file. Kuona file inamaanisha katika zile pilika pilika ya hawa wote ni wanafunzi. Akastukia faili ya mwanafunzi kwa hapo, akafunika haraka haraka.
Kumaanisha huyu mwanafunzi pia hajui kitu iko kwa hiyo file, labda aliona tu file
bila kuchukua, bila. That is why mtu kama Lady Monica anaingia hapo. Yeye aliperuse
labda hiyo file ni mzuri.
Yeye aliperuse file ya shule because principal alikuwa anarudi. So mmoja anafanya haraka haraka, akastukia, eh? Fwa, akafunga. Kufunga, principal akaingia bila yeye kuchukua evidence. So the reason why hii uchi hamwezi ona ni a very important point. Mwenye shule hajakosana na mwanafunzi. Then yule mwenye aliona file ya huyu mwanafunzi alikosa kuchukua picha. So yeye aliona na macho, hana evidence. Unanisikiza venye sasa mambo inaenda vizuri? That is why tutasema hii uchi iko iko na hatutaona. Kwa sababu mwenye shule ako na mahusiano nzuri na huyu mwanafunzi, hawezi pewa suspension. Shule kama hujakosea mtu ama hujapiga mwalimu, hauwezi pewa suspension. Unaona Pesh Musau alipewa suspension kwa sababu yeye alienda kupiga principal. Alienda kung'oa principal shingo.
Ndio principal pia anaelewana na mwenye shule ambaye ni Aluoch gini.
Yes.
That is why unaona mtu kama Pesh Musau yeye
Sasa principal hafai kuprovokiwa. Eh?
Bas. Hivyo. That is what is happening hapa. So bila tu hii ukiangalia normally huwezi elewa nini inaendelea. Sasa because aluminium alitembelea mwanafunzi, listen to this. Because jana kulikuwa na hizi vitu bana, TikTok things happen by design. They don't just happen. They happen by design. Unaona alumni alienda kutembelea huyu mwanafunzi kwa nini? Why? Why yesterday? Na alumni amekaa Kenya sasa ni wiki mbili.
Si alumni yako karibu kurudi.
Why? Why do you think alumni alienda kutembelea huyu mwanafunzi?
Alikuwa anaenda
Why do you think alumni alienda kutembelea huyu mwanafunzi jana?
Labda ni marafiki tu.
Inaitwa damage control. Huwezi kuwa alumni na ujui ndani ya shule vizuri. Ni kama alumni pia kuna uhakika lisemwalo lipo. Sasa alumni alipeleka rambi rambi zake in an attempt to control the damage. It is called
Unajua unasema hii story, usiona zile video za AI zinapita kwa kichwa yangu, student anaongea na alumni, alumni anaongea na principal, principal. Yani I'm making AI like in my mind like yani mbona ameenda, ukiuliza pia mi nauliza, like a lot is happening, guys. What?
That is the TikTok for you. And that is why unaona mwenye shule kuulizwa leo asubuhi. I was listening and I wanted to listen to mwenye shule. Okay? Because that school has affected me as well. Hiyo shule hata mimi imeni affect. Sasa nilikuwa nataka kusikiza speech. Nilikuwa nataka kusikiza speech ya mwenye shule. Nisikie what has mwenye
Umesema hii shule ulijaribu kuadmit student, student
Hey. So, nilikuwa nataka kusikiza mwenye shule akona yepi ya kusema.
Wewe ulienda kuangalia mwenye shule wewe.
Hey, sasa leo imebidi niende nisikize mwenye shule akona yepi ya kusema. Sawa. Then
Wewe sasa ni committee wa shule ama wewe?
Sasa nikapata mwenye shule amesema the word consent, nikasema bas, to God be the glory. Mwenye shule alimention the word consent. Eti kama kuna uchi ya mtu yoyote. I was listening to the speech.
Principal, si mwenye shule.
Hey, principal. I was listening to the speech carefully because I wanted to understand hapo kwa iko ama iko. Akaniambia eti the word consent, ati kama niko na uchi ya mtu niko naye na consent yake, nikasema basi. Case closed, file return to court.
Kumaanisha huyu ni mwanafunzi.
Yes, it is. Mwenye shule hakusema huyu, hakuruka huyu si mwanafunzi wake. Hakuruka.
Principal amesema huyu ni student. Ameprove.
Umejua we wanted to hear principal atasema aje kuhusu huyu mwanafunzi anasemekana kwa shule yake ameadmitiwa ama hajaadmitiwa. Principal akakuja akasema tu kama kuna mwanafunzi ameadmitiwa kwa shule yangu, ameadmitiwa na consent yake.
Damn.
Yes.
Kumaanisha wao wajaenda wakagrab mtoto wa mtu wakaleta kwa shule.
Yes. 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 Iko. Sasa that is why unaona maneno za TikTok sasa zingine, hii ni nini watu wanaongeleanga? They happen by design on TikTok. Everything happened by design. They are designed to happen. Very much designed to happen. So, principal hakusema huyu mwanafunzi hajai kuja hii shule. Ama hakusema we have never umejua ukienda kwa file za shule unaweza pata history of admission, student admission number 2045. Okay? Hey, tunaangalia yeye hakusema shule yake hakuna mwanafunzi kama huyu. Hata hakukataa eti hii admission number haiko. Alisema tu kama kuna mwanafunzi mwenye ako kwa shule yangu, huyo mwanafunzi nilimuingiza shule na consent yake. The reason all of a sudden alumni was appearing in the house of the student inaitwa damage control. Sawa?
Damage good. That is why it is done by a design. Unaweza fikiria ni coincidence. Unaweza fikiria ni coincidence. Ati mbona utembelee huyu yenye hii kitu inasemekana. Things happen on TikTok. Andika somewhere by design, by design, by design.
Na huyu student kwani yeye alienda na bursary?
Ah, ni kama alilipiwa. Alipass with the flying colors. Na unajua ile shule huwa ina admit wanafunzi from all across the tribe. Sawa.
Na on Angali Nations.
Ah, kule. Ile shule ina admit wanafunzi from across the tribes. Ina admit Wajaluo, Wakisii, Wakikuyu, Wakamba.
School of BigDaddy.
The school of BigDaddy. Ina admit
The School of BigDaddy. Anafaa hata kujiita hivyo. The School of BigDaddy.
That is it.
Ni international school.
That is why mambo mingi shule watu wa kawaida hawezi elewa, kwa sababu ukiona wakati mwenye shule, I repeat, mwenye shule amenyamazia maneno yanaendelea kwa shule, inamaanisha mwenye shule hajakosana na mwanafunzi. Mwenye shule hajakosana na mwanafunzi. Otherwise,
Sahau, mwenye shule ako, kuna principal ambaye anafanya kazi hapo miaka nenda miaka rudi.
Sasa huyo mwanafunzi ako na good history kwa hiyo shule. That is why unaona Haja expeliwa.
Na principal.
Otherwise hiyo shule imezoea kuexpel wanafunzi. Na ina expellingi wanafunzi na evidence. Na ina expellingi wanafunzi kwa kamera.
Kwa parade, kwa parade, Siku ya parade, siku ya national anthem.
Parade. Huwa ina expel Sawa. Huwa ina expel mwanafunzi siku ya parade. Sasa hii saa hii shule iwezi expel huyu mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi ako na a good record hiyo shule.
Na ule mwenye alikuwa expel aliongea kweli?
Yule mwenye alikuwa expelled ndio umejua, wacha nikuambie.
Ndiye alileta hizi mambo yote.
Wacha nikuambie kitu, kuna kitu sijakuelezea nataka uelewe.
Nataka kujua hii mambo imetoka wapi.
Aya, sasa nikuambie.
Mwanafunzi mwenye alikuwa expelled.
Wacha nikuambie. Umejua mwenye shule alikuanga kwa mahusiano na muhisani. Kuna mzungu, wacha niseme the word mzungu, ni Mwafrika ni Mkenya, lakini wacha nimuite mzungu. Kuna mzungu alikuwa na fund hii shule. Sasa sikiza vizuri carefully, maneno imetoka wapi?
Kuna mzungu Fund hii shule.
Sawa. Kuna mzungu alikuwa na fund hii shule, alikuwa anatuma pesa huko ili shule Principal aishi vizuri.
Kwa principal.
Sawa sawa. Principal aishi vizuri. Sasa wakati yule mzungu alikuwa na fund shule, alisota. Mwenye shule akatafuta mzungu mwingine mwenye ni adui ya yule mwenye alikuwa na fund shule before. Unanisikiza vizuri? Because unashindwa hii chai inatoka wapi inaenda wapi. Mwenye shule alienda akatafuta mzungu mwingine, kumbe ni adui. Ni adui ya yule mwenye alikuwa na fund shule before. Kukatokea kile ambacho kinaitwa conflict of interest. Sawa sawa. Conflict of interest kutokea, mwenye shule akakosa kuhandle hiyo vita, ikakuja kwa parade.
Principal ameshindwa.
Principal alishindwa kuhandle hawa wahisani wawili, ikakuja kwa parade. Kukuja kwa parade, sasa ndio wakaropokwa kwamba kuna yule alipea huyu loan, huyu akakosa kulipa loan ya huyu. Kukosa kulipa loan ya huyu, huyu kumbe aliwahi pita kwa rekodi za shule, akajua wanafunzi ambao wako kwa hiyo shule. Sasa yeye akasema mnilipe ama niseme ni akina nani wako shule illegally. Sawa, tumeelewana? Hii aka threaten hiyo shule ijue venye pesa zitarudishwa. Sawa? That is why unasikia $1000 being mentioned somewhere. That is why unasikia a story of an $1,000 unashindwa $1,000 ni nini? Mwenye shule alijua kulikuwa na $1,000 yenye ilifaa kurudishwa pahali, na kwa bahati mbaya hii pesa haikurudishwa. Mwenye pesa akasema to God be the glory, tuende nayo. Sawa, tumeelewana? Sawa. Sasa yule mwenye alikuwa na deni ndio akasema, nyinyi mkiendelea kunitisha hii pesa nitasambaratisha hii shule. Najua wanafunzi wote wenye wanakuanga kwa hiyo shule. And that is why Diana Rose alikuja na cha mtema kuni refu akitaja wanafunzi wako shule. Diana Rose most likely aliongea na yule mwenye deni yake, mwenye kuna deni na analazimishwa alipe. Umeelewana? Hapo ndio Diana Rose alitoa information. Kumbe hii shule kuna watu wenye wanafosiwa walipe loan, okay, yenye hawana. Kumbe
wamewekewa remedial fee lakini hawakufanya hiyo remedial fee.
Sasa badala ya kufuata njia rahisi, wamekuja kufuata njia ingine tofauti. Njia ni nitasema kuna uchia fulani fulani. Sawa? That is why principal sasa amenyamaza, ameingia baridi.
Principal ako na deni.
Principal ndio alinegotiate hii deni kati ya muhisani wa shule wa kwanza na muhisani aliyekuja.
What?
Sasa sahi principal amenyamaza kwa sababu unaona principal sahi anaongea kizungu zingine with consent, sijui they know they are aware, ni kitambo na kadhalika, kwa sababu amekuwa cornered. Principal amekuwa cornered. Na wale wameuzia principal uoga eti wako na evidence, but deep down hawakuchukua picha ya file ya mwanafunzi, waliona tu wakaacha.
Wanafunzi wajinga kabisa. Wanafunzi duanzi. Unakujaje unapayuka na una huku record?
Na unajua kuna pia fununu principal ako na deni ya moja kati ya wanafunzi. Eh? Sasa hiyo shule inaelekea kufungwa.
Unajua hiyo shule kitu nimerealize Omondi. Eh? Any graduate, hakuna mwenye amegraduate kwa hiyo shule, but any graduate amekuwa anakuwa sponsor.
Bas.
Kama Alwatch. Unajua Alwatch ni graduate.
Sasa wacha nikwambie Makende, nataka niweke nyuma ndio isikuje hang. Wacha nikwambie. Hii shule sasa kuna wale wanafunzi wenye walianzanga day one wanakula marupurupu. Ndio maana shule ikichomeka wanakimbia na maji kupoa. Shule ikichomeka wanakimbia. Shule ikichomeka wanakimbia na maji. Unashindwa hao watu na hii shule wanahusiananga aje? Wanakula marupurupu kwa hii shule.
Nyako ni graduate ama ni expelled ama ni sponsor?
Nyako alienda hiyo shule akajifanya anataka kuwa principal. Yeah.
Na yeye ni student.
Akaambiwa, my friend, hapa ni usome ugraduate ndio ukuwe principal. Ati yo, mimi nataka kuwa principal. Nataka kuwa principal nikiwa nasoma. Akaambiwa wewe utapewa expulsion, wataku expel. Ai, kwani nini nini nini?
Ati expelled retired student.
Na Liza hayuko hiyo shule guys. Liza yuko mkomo.
Alitoka.
Alienda half time hakurudi.
We ni mzazi. Watu walikuwa wanauliza na we Collo. Collo ni mzazi kwa hiyo shule.
Sawa. Kwa hivyo that is it. Hiyo ndio karata inachezwa hapo. Hiyo ndio karata inachezwa hapo. Na hata alumni kwenda kutembelea huyu mwanafunzi alikuwa anajua vizuri sana.
Kitu wanafanya inaitwangwa damage, andika pahali, inaitwa damage control, damage control. Sawa? Alumni amekuwa kuwa within for long. Sawa? So jana after ameona hii maneno inakuja kuchafua jina, akaenda kufanya what we call damage control. Tumeelewana? Damage control. Yeah. Sasa umeelewa hii maneno venye naenda? So hakuna uchi, uchi ni mwenye shule yako nayo huyo principal ndiye ako na uchi.
Principal. Yeye ndiye ako na hiyo file, yeye ndiye ako na password ya hiyo file.
Ako na file ya mwanafunzi, hawezi peana file kama bado hawajakosana na mwanafunzi. And that is why unaona, I want to say this one, but mtu asinijudge. That is why unaona of late mwanafunzi anakuanga sana close na principal. Kama umerealize, mwanafunzi anakuanga very close na principal. Ukisema mi principal, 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 kwa sababu file iko sawa. Kama umerealize of late mwanafunzi amekuanga close na principal, very close na principal. Kama umerealize TikTok, if you're very careful on TikTok, if you're very careful, unaona mwanafunzi ako very close na principal, unashindwa hii uhusiano ya mwanafunzi na hii principal ni nini kwani? Ai, hapana, ni kwa sababu kitu inaitwa sessional paper 10. Sessional paper 10. Tulisign what we call memorandum of understanding. Memorandum of understanding, what we call DND, do not disclose. DND agreement, do not disclose, do not disclose.
Watu wanauliza Queen ni student. Queen ni continuous student.
Queen aliingia shule akapata principal analewa, akapewa Minister of Entertainment.
Yeye hamalizagi shule.
Sasa yeye ni kuentertain wa wageni, hata wazungu wakikuja na entertain, Wakamba wakikuja na waimbia Kikamba. Sawa? Ni mtu mwenye anafanya ni prefect wa entertainment. Sawa, yeye ndiye anaekea watu ngoma pale, wanafunzi wakiwa class anaangalia nani anapiga kelele hivyo. Na ndio maana yeye hawezi kufukuzu. Hata by the way, halipangi fee. Yeye halipi fee.
Yeye ni wale wa student wa graduate wingi wanakaanga hapo.
She is always present.
By the way, there is one kid in the village mwenye unapatanga malizangi shule.
Na halipangi.
Alipangi fee. Hata kwa kijiji yetu kulikuwa na mmoja. Amalizangi, nilimaliza class 4 to 8, yeye ako class 6. Yeye ako class 6. Either ni pygmies ama ni abnormal. Yaani kwanga shule ikifungwa hivi. So
Sasa hivyo ndio mambo inaendelea hapa. You only need to be very wise ndio uone mambo venye inaendelea hii TikTok.
Sasa unataka kusema Queen ni special kid kwa hiyo shule. Yeye ni special.
Hapa TikTok.
Akisema kuma
Na sasa ndio maana unaona mtu kama Diana Rose anapatanga ujumbe kiurahisi, kwa sababu Diana Rose anajua wanafunzi wote wamewahi kuwa kwa hiyo shule. Sasa anajua anaweza wapata wapi, anaweza wahonga aje, anaweza wasifu aje, na wanaropokwa.
Kumaanisha Diana Rose ndiye aliuzia shule land.
That is why hii shamba unajua, wacha nikuambie.
Diana Rose ndiye aliuzia shule land. Sasa kila kitu yenye inaendea kwa hii shule, yes, shule si yake, lakini kila kitu yenye inaendea kwa ile shule anajua.
Hapana, Diana Rose The only why Diana Rose anajua kila kitu inaendelea kwa hiyo shule, alikuwa rafiki na school captain. School captain alikuwa rafiki ya Diana Rose. Na school captain anajua kona zote za shule. So alienda akapea Diana Rose fununu zote, mpaka Diana Rose anajua mpaka kifungu ya dining hall kwenye iko. Sawa.
Diana Rose ni board member.
Hey. Kuna mwanafunzi kwa hiyo shule ni rafiki ya Diana Rose. Either ni alumni ama ni current student mwenye rafiki ya Diana Rose.
Halafu sasa kuna wanafunzi wengi wenye ni maadui ya Diana Rose. Ndio maana unaona Diana Rose huwa anapiga hiyo shule vita.
Watu wanasema Ukaro. Ukaro ni alumni.
Kuna rafiki ya Diana Rose kwa hiyo shule. That is why Diana Rose anajuanga ujumbe kuhusu hiyo shule yote.
I wish ningekuwa na jua kutengeneza AI ya shule, ningetengeneza the whole story alafu na post YouTube. I swear. Tena nawaandika tu na majina yao. Hii AI, huyu ni BigDaddy, huyu ni nani? Kila mtu mwenye amesha associate na BigDaddy. Ingekuwa story tamu sana, kipindi tamu sana.
Nilikuwa nataka kuonyesha. Nimeshatengenezewa breakfast na shemeji yako. My friend. Ati your marriage is not working. It is working for me.
Wacha mia mi niitishe. Nimechoka.
It is working for me. Sawa. Sasa that is why nakuambia Diana Rose anajua vizuri sana siri za hii shule. Siku kuna parents meeting, Diana Rose anakuanga ametangulia bila kuitwa, anashindwa nani alimwalika, kwa sababu school head boy ni rafiki yake.
Mambo. Nataka chapati mbili, maragwe mzuri na avocado ile mkubwa mzuri yenye imeiva full
Ah, sawa.
kwa mlango yangu sai.
Guy, sawa, inakaa.
Ama niwatangaze TikTok, hamjaniletea food.
Hapana, usijaribu kutangaza, tunakuja.
Haya, msipoleta saa hii nawatangaza TikTok.
Inakaa, mnaleta mimi mwenyewe kwanza.
Haya. Yes, wanajuanga mi ni TikToker. So wakidelay na food hivi nasema nifungue live. Juu boss yao ananifollowingi hapa mwenye hiyo hoteli. Anakuwa
Haya, Evans, Nikimalizia hii udaku.
Eh?
Sawa? Tukifunga officially, kuna kitu ilifanyika somewhere. Sawa?
Wapi?
Kuna kitu ilifanyika somewhere. Evans, hata nataka sasa ujue kuna mtu anafanya damage control excessive. Kuna ile masaa inasemekana mwanafunzi alipandisha principal wa shule ingine. Umejua hapa kuna shule ingine tena, so kuna mwanafunzi
School of Captain Samir.
Yes, the school of Captain Samir. Sasa kuna
Hii story sasa, guys, tap tap. Hii story sasa ndio inabamba. Tunaingia School of Captain Samir. Moto ni
Sasa School of Captain Samir works miraculously.
Ni kubali.
Okay? Na hiyo shule moto ni moja. Nizalie ni kudharau. Sawa? Nizalie ni kudharau. Sasa hii shule, the school of Captain Samir, mwanafunzi wa Gumbaru School alipandisha headmaster ya hii shule ingine.
Tujue students. Students. Students wa hii shule.
Sasa tulia, tulia, nikupeleke na rada hapa TikTok. Sawa. Sasa hapo kuna mwanafunzi mmoja anataka asome group of schools. Anataka asome the school of BigDaddy, akuja asome the school of Captain Samir. Sasa kulikuwa na maandamano. Former students wa shule ya Captain Samir waliandamana wakasema hawataki mwanafunzi mwingine kwa hii shule. Sawa guys? Tumeelewana sasa vizuri? Ha? Tumeelewana venye mambo inaenda? Ha? Sasa kulikuwa na maandamano ya mwanafunzi aliyesoma kwa hii shule, hii shule ya Nizalie ni kudharau, hiyo ni moto yao. Walikuja iwe headmaster venye alipandishwa, Kumbe pahali alipandishwa kuna uhusiano nadhifu, dhafifu, nadhifu, hadhifu, kitu mzuri. I don't know what to use. Kuna uhusiano mzuri.
Andika, sema hata dhabihu ikishindikana.
Sawa sawa. Sasa kuna shule ingine tena, wanafunzi wake walienda maandamano eti mbona marafiki zao wanapandisha principal ya their enemy school.
Kwani walikuwa kwa music festival ama drama ama
Walichukua namba kwa music festival bila kujua. Sawa sawa. In an attempt kuchukua transfer.
Jonasi! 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 Jonasi huyo Jonasi.
Sasa wacha nikuambie. Let me give my opinion on that. Number one, hakuna shule mzuri na hata hawa wanafunzi pia sio wanafunzi wazuri. Wameonekana kwa gate za shule zingine zenye hata saa zingine walichoma shule ya wenzao pahali, shule ikafungwa. Kwa hivyo hapa penye mambo inaelekea ni tukae tukijua TikTok comment section, adui yako si adui yangu.
Hata kama mmesoma shule moja.
Sawa, hata kama ulipata E nikapata A, kama hiyo shule ni adui yako, si adui yangu. Lakini tena tukiangalia historia ya wanafunzi katika hizi shule ni kwamba kuna mwanafunzi alisikika akisema kwamba hakuna cha girl code ya hakuna cha girl code, ni cha bahati nasibu. What is working for you? If it has failed, I can try, maybe it can work for me. Sawa. So hiyo statement ndio imeleta utatanishi, ndio maana unaona watu wako na different reaction.
Kumaanisha vita pia iko kwa mashule tofauti.
Alifanya vizuri, hakufanya vizuri, hakufaa kumpandisha, hakuwa na shida kumpandisha, ni rafiki yake, sio adui yake.
Ni nani?
Ni adui ya ule mwingine. Sasa nisikize Evans, wewe pia siku hizi ni kama school fees yako imeisha, hebu subscribe. Sasa kitu inafanyika hapa ni kwamba hawa wanafunzi wawili wanataka kukosanishwa na principal moja mwenye kichwa imeruka kidogo. And this is what I can say.
Kumaanisha principal pia wanagonganisha students.
Principal wanagonganisha student. Principal wanajua wanafunzi wa Asumbi High School ni marafiki wa Maranda High School. Sawa. Principal wanataka kugonganisha wanafunzi. Principal anajua hao wanafunzi wangu ni marafiki za Asumbi High School. Sawa. Alafu wewe unaenda kupanda,
Anachukua wanafunzi wa Nyabigege.
Wewe unaenda kwa parade ya hiyo shule ati unaongea kwa parade. Hiyo ni madharau. Sawa? Hiyo ni madharau. So in as much as huyu mwanafunzi mwingine hakuwahi kuwa na maybe intention ama yeye alipandisha mtu kwa kama TikTok unaweza pandisha mtu, hakuwa na ubaya. Yeye alipandisha mtu tu kama venye naweza pandisha mtu. Kumbe ni principal alikuwa na nia mbaya. Sasa tumeelewana hapo?
Mpaka saa hii tunaendelea vizuri.
Yule mtu alipandishwa ndiye alikuwa na nia mbaya. Mpandishaji hakuwa na nia mbaya. Yeye alipandisha mtu kama naweza pandisha Evans anisalimie kwa platform yangu. Lakini principal alikuja na nia. That is why alikuwa loud and in a laughing note. Ikahuzunisha wanafunzi wenye walikuwa marafiki na hiyo shule. Wakasema, ai, kama unaweza pandisha principal ya shule ingine kwa hii shule yetu, inamaanisha hauna heshima na principal.
Aongee kwa parade.
Kama unaweza pandisha principal wa ile shule ingine
Ati leo principal aongei, principal wa shule ingine ndiye anakuja kuongea. Okay.
Akapandisha principal wa shule ingine akakuja kuongea kwa hii parade. Kumbe hiyo jambo lilihuzunisha wale wanafunzi wa hiyo shule ingine. Wakasema,
Ndio maneno ikatokea kusoma faili ya mtu mwingine.
Yes. Sasa lazima tujaribu. Wewe sasa ni kama unataka kuwa adui yangu, si ndio? Unapandisha adui yangu ili aongee kwa parade ya shule yako. Inamaanisha hauna heshima na shule yetu, na shule yetu pia iko na principal na ni pilot. Umeelewa sasa venye kunaenda?
Sasa principal ya shule yangu alikasirika sana kwa sababu una entertain principal ya shule ingine na we ni rafiki ya shule yetu. Sawa. The School of Aviation, Zaa ni Kudharau, Tuachane ni Kuanike. Hizo ni shule tatu. Sawa. So mimi naona yule kupandisha huyu principal mwingine hakuwa na ubaya.
School of Aviation.
Yule wa kupandisha huyu mwanafunzi mwingine hakuwa na ubaya, kusema ukweli. Hakuwa na ubaya, alimpandisha tu ani aje unaweza salimia wanafunzi wangu alafu
Na kwa hizi shule yote, shule gani mzuri? Aviation.
Hapana, umejua hao shule zote Ah, Wacha nikuambie, shule zote ni nzuri.
Na School of Aviation. School of Aviation. Romania
Shida iko pande mbili. Shida iko pande ya principals na shida iko pande ya wanafunzi.
Maprincipal pia ni mang'aa.
Wanafunzi pia wanataka wasome shule zote.
Na unapata principal ni bwana ya bibi ya principal ya ule mtu mwingine.
Principal naye- Principal zote pia wanataka waadmit wanafunzi wote.
Wakule ma student wote.
Bas. That is the conflict of interest.
Wa tuchungane na hizi shule tatu majamaa. Juu nime connect dots. Principal ashaioa student wa principal mwingine. Principal mwingine ashaia na dinya student wa principal mwingine.
Very good. Very good.
Wa
Sasa ndio maana nakwambia ukiona yule mwanafunzi alipandisha yule principal, yeye hakuwa na ubaya. Huyu mwanafunzi hakuwa na ubaya.
Na hizi shule pia they are connected, hatuwezi zienda maandamano jamani.
Connected, they are working under one
With the government.
Yes.
What? Na hii shule iko na pesa. Nimesikia ili register huko siku hizi pia lazima ukuwe na mfuko.
My friend.
We usitoke tu hapo comment section uende kwa hiyo shule, ile ni group of school.
Alafu surprisingly hiyo group of school sahii imesemekana imeanza kuadmit wanafunzi with low grades with a lot of money. Hata kama ulipata 219 marks but uko na 500,000 utaingia hiyo shule. Sasa sijui kama unaelewa.
Guys, siku hizi ukiwa empty handed tunazungusha matiti kwa kamera. Utaenda hapo una change boyfriends kama Cindy. Usijaribu kuenda kwa hiyo shule. Hizo shule tatu umesikia aviation. Hizo ingine ni
Zaa ni Kudharau.
Zaa ni Kudharau and then za,
Tukosane ni Kuanike.
Tukosane ni Kuanike. Damn. Hello. Oh, 8 H4. Then 11 H4292.
Comment section. Hiyo shule ya Chomoa ni Nyambi ijafikiwa. Tafadhali mwache kuitaja hapa.
Hiyo iko. Hiyo story
Naijua. Na umejua principal wa Chomoa ni Nyambe haelewani na principal wa Zaa ni Kudharau. Hawaelewani pia.
Wa Chomoa ni Nyambe ni huyu wa aviation.
That is why hapana.
Ama huyo ni mwingine.
Huyu ni mwana huyu hapana, huyu ni mpya sasa, huyu ni mpya. Huyu ni mpya. Huyu ni mtu mpya kabisa. Hawaelewani na ile shule ya Zaa ni Kudharau. In other words, hii maneno yote
Kwani Zaa ni Kudharau si tena
Zaa ni Kudharau si ni ile anatusi baby mama wake. Alafu nianike ni nini tukosane ni kuanike ni School of BigDaddy. Tukosane ni kuanike. Hivyo. Sawa.
Aviation.
School of Aviation ni shule sahi yenyewe kila mtu ana focus nayo. Lakini watu pia wanataka hii School of Aviation ianguke. Including Zaa ni Kudharau. Zan principal wa Zaa ni Kudharau anajaribu kuharibu School of Aviation.
Unaelewa?
Hapa kama hukuenda shule, tafadhali scroll. Kuna mtu ako chini yetu hapa na grow host, mwingine ako juu yetu anafanya ujinga. If you are not clever, can you skip? We need people with IQ ya juu. Ya juu.
Sawa. Sasa kuna principal wa Zani kudharau anajaribu kuangusha shule ya aviation. Sawa, eti hii shule ya aviation inawapatia unworthy competition. Hii shule ya aviation iko na modern equipment, wanaweza enda mpaka Maldives. Sasa Zani kudharau anasema kwamba hii shule ina operate legally. Sawa. Sasa mambo iko hapo mingi, that is why unaona shoka linaangukia huyu mwanafunzi wa hii shule ya BigDaddy. Shoka linamwangukia na si ati linamwangukia kimakosa, it is by design. Sawa sawa. Ukiona shoka inaangukia huyu mwanafunzi wakati mwanafunzi ametuletea mwalimu wake, mwanafunzi ameintroduce mwalimu wake shule. Sawa, mwalimu mgeni ameletwa shule na mwanafunzi amependa huyu mwalimu. Kidogo kidogo unapata sasa tishoka linamwangukia tio, sijui kuna shule yenye alienda akawacha evidence yake huko. Hakuna kitu kama hiyo. Ni niharibie nikuharibie. Tumeelewana? Eh, Evans umeelewa hapo?
Nakuelewa.
Eh. Saa hii kuna shule School of Aviation ile shule yenye kona moto ya Zani kudharau.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.